Maridadi. Asante sana basi ndugu brother, wapenzi watazamaji, na maridadi zaidi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Endapo hapa basi ni stara moja tena maridadi zaidi, tunakuja kuandamana na ama introduction. Mwanzo ni picha umeandaliwa na Yu Song akijulikana kama vile Wu Yu Song. Hapa basi bado ndiye director wa horror cinema. Utakuja kupata watu kama vile kama Amalia Ngunga, Ashanada Wololo Yaye, watu kama vile Tunkantanga, Zeong Jang Mjikuno alihusika pia kwa kuandaria kwenye horror cinema. Utapata pia Kanchunkanga, Mwiko Tigim, Wololo Yaye, Oshol Notweka Gim, Boshong Kanga, wote walihusika kwa kuandaria kwenye horror cinema. Ruti ni za mwanzo mwanzo wa sinema. Title la sinema likiwa ni The Bodyguard. Asante sana. The Bodyguard ni title la horror cinema, ukipenda Bodyguard 2016, title kamili la horror cinema maridadi. Na basi ndugu brother, wapenzi watazamaji, bila kupoteza wakati tunakuingilia moja kwa moja hadi sehemu moja hapa basi bila shaka pale ambapo ni sehemu moja kule upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki. Kuna Kipii na watu wengine wamekuja kujionea. Elewa, siku hizi kazi kupata ni ngumu. Kwa hivyo kuna jamaa fulani Yusong alikuja basi akaona wacha akae design kama hii ili watu wajue yeye ni hatari kubwa upande wa martial art, anatafuta kazi. Naye Kipii kadhani ati huyu mtu anataka watu wa kucheza na yeye. Kipii shume kageo najaribu kumpatia hapa basi bila shaka pale ice cream. Oh, ndio mtoto ni mtoto tu mtazamaji. Sasa nashindwa huyu mtu mbona anapanua miguu huku barabarani? Kisha Kipii kaona wacha kikojoe, kione kama kitaulizwa. Oi, babu ya watoto watazamaji. Watu wakacheka na wanahabari wako hapa. Kumbe punde si punde kulipita mzee fulani kwa jina la Mystery, amefuata mbio mbio. Kumbe hawa waliangusha ice cream ya mtoi. Mtoi akaanza kulia, oi, inadile nege kidega hivi. Huyu jamaa amevaa viatu za chuma brother, amevaa viatu za chuma ndugu brother mpenzi mtazamaji uregadhi. Mr. D alifikishwa kwa ukuta design kama hiyo, na hawa wamemwaga ice cream ya mtoi fulani. Woi, kuna file amebeba na kuna watu wanataka zile file. Cheki, punde si punde akaingia Yusong, mnunulie mtoto ice cream. Nani amemwaga ice cream ya mtoto? No, sasa huyu jamaa aya, upande wa mkono huyu sasa ni waya ya umeme. Huyu jamaa sasa nani waya ate ye. Huyu jamaa upande wa mkono bana ni waya ya waya waya ya umeme sasa. Yusonga, kwa nini mnamwaga ice cream ya mtoto? Mtoto anakula ice cream yake vizuri huku akikojoaga, lakini nyinyi mnajifanya wajuaji, mnakuja mnamwaga ice cream ya mtoto na tulikuwa tunajibamba na yeye. Kwa nini kumwaga ice cream ya mtoto na kutoroka? Hiyo ni tabia mbaya, ni tabia mbaya sana, tabia mbaya, tabia mbaya sana. Ice cream wai woi, twara toria ndira unaambia nani? Ayayaya, wengine ndio hawa ice cream ya mtoto. Ice cream ya mtoto ndio ninataka nani? Ninataka ice cream ya mtoto. Ice cream ya mtoto. Ice cream ndiyo ninataka. Hiyo iwe funzo kwenyu. We. Nuhu, Mudha, Elija. Mimi ni mtu wa kawaida, wacha kuniita Nuhu. Wacha nikulipe kwa kunisaidia. Sikuwa na haja na kulipwa na sikuwa na haja na kitu kingine kipindi hiyo hii. Nilikuwa na haja basi na wale watu wamemwaga ice cream ya mtoto. Lakini punde si punde wale majangili walienda wakakuja wakuwa wengi sasa kabisa. Cheki. Wakuwa wengi na wakamzingira na magari design kama hiyo. Na unaona yeye ameishi hapa mtaani, amefanya urako akiomba kazi ili watu wampatie kazi. Ha. Punde si punde magaidi. Kisha mduzi kamili wa kimajangili akachomoka shasha. Cheki Maneno mdozi kamili wa kimagaidi Peter King akakuingilia. Cheki maneno, huyu ndiye mdozi kamili wa kimajangili shasha Peter King wololo yaye alikuingilia design kama hiyo, huku anavuta kiboza, akacheki jamaa wetu. Sasa watu wake wakagojea kuona kifo kikitokea ara zenye hizi mwanzo. Peter King na yeye ni hatari kubwa. Peter King na yeye ni hatari kubwa. Akamcheki hapa basi Yu Song, lakini kidogo kumbe ni beshte yake. Ah, Vavarai, vipi bana, habari ya mwaka mpya, vipi mambo namna gani? Kumbe hawa watu ni mabeshte. Ni venye inaindaga hapa basi, kuna mtu mlisoma na yeye, kuna mtu mlikuwa na yeye pahali fulani, wewe unaenda unatajirika, yeye anakuwa maskini. Sasa Peter King ameshakuwa sonko, lakini jamaa wetu bado ana haso kule mtaani. We, huyu anafunua pombe design kama hiyo. Kidole. Kuna kitu moja tutakubaliana na wewe basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kwamba na kweti hawa watu wote wawili upande wa mkono abana machezo, kwa sababu walitrainiwa na master moja. Na ndipo hapo Peter King alikuja akamuuliza Vavarai, master ako namna gani? Lakini Isonga akamwambia master aliaga dunia. Master aliweza kuiaga dunia, na hata niliweza kuchoma mwili wake na njivu nikabeba, ndio hii njivu ya master, ndio hiyo nimeibeba, nimekaa nayo. Peter King hakuamini kupata habari kwamba na kweti master aliaga dunia. Hata alidodokwa na machozi kupata habari kwamba na kweti master already tayari akaiaga dunia. Alitulizwa na jamaa wetu, lakini ndivyo hivyo, master tayari kaiaga dunia. Hata aliweza kuswali na kuomba hapa basi kwa ile njivu ya master, na ndipo alianza kukumbuka. Cheki alafu cheki jamaa wetu basi akifanya urako. Peter King naye akaanza kukumbuka sasa, ni baada ya masaa kadha wa kadha alianza kukumbuka venye walikosana na master Peter King. Shasha Peter King alianza kukumbuka venye walikosana na master kwa sababu ya tabia zake mbaya, na akafukuzwa na akaambiwa hatafunzwa tekniki ya Iron Kicks. Akaomba master akamwambia tafadhali nifunze, lakini master alimwambia wewe toka uende, kulingana na tabia zenye uko nazo siwezi nikakufunza hii tekniki deadly kabisa inajulikana kama vile Iron Kicks. Iron Kicks nitamfunza hapa basi Yu Song. Mwanzo nasikia hawa wote wawili walisomea na walisomeshwa na master moja, lakini master alikataa kumfunza huyu Peter King tekniki moja deadly zaidi inajulikana kama vile Iron Kicks, na master akajitolea kumfunza Yu Song. Lile jambo lilimfanya hapa basi bila shaka pale akasirike zaidi. Lile jambo lilifanya akasirike zaidi zaidi hapa basi bila shaka pale huyu jamaa wetu Peter King. Watu hufuga paka, watu hufuga kuku, lakini hapa kuna jamaa fulani ambaye anaficha sura yake, amefuga tiger. Ndio hiyo. Kuna mdozi fulani ambaye amefuga tiger. Wololo yaye. Mdozi ambaye hapa basi bila shaka pale amefuga tiger. Walala. Na huyo sasa ndiye mdozi wake Peter King. Huyo ndiye mdozi wake Peter King. Washanada. Na alitumana hapa basi bila shaka pale Peter King akuje ili aweze kupatia Peter King kazi. Hata hivyo anakuwaga na kamzee, tule tumzee tunajifanyaga tujanja. Kamsaliti fulani kakauawa. Ukiuawa unakatakatwa nyama zinapatiwa ile tiger. Huyo sasa ndiye mdozi wake Peter King. Tiger inakulaga watu. Unasusiwa. Amefuga tiger ya kukulaga nyama za binadamu. Just imagine. Baada ya kupolea polea kwenye territory na basement zake hapa basi bila shaka pale Peter King, jamaa wetu huyo Song anaweza kuchukuliwa na akapelekwa kwa kampani lake Peter King. Mwanzo Peter King ametengeneza kampani la mabodyguard. Peter King ametengeneza kampani ambalo hapa basi bila shaka pale ukipenda ni kampani la mabodyguard, kiasi kwamba hapa ndipo ambapo watu wanakujaga, ukihitaji bodyguard unakuja hapa unakomboa bodyguard kutoka kwenye basement zake Peter King. Ewi, hapa kumewekwa kinga, kama uko na bunduki unarudi. Lakini jamaa wetu hana bunduki, ile kitu ako nayo viatu zake ni za chuma, ziko mpaka na misumari. Cheki.
Wacha apite. Iliwa walisoma shule moja maana walisoma shule moja, walikuwa shule moja hapa basi, na walitrainiwa na master moja. Hawa wote ni mabodyguard na kila mmoja wao ako na technique tofauti, technique tofauti hapa basi bila shaka pale ya kimashorata. Wengine ni Tiger Cruise, wengine hapa basi ni Monkey Fist na kadhalika. Na wakati huo huo kukaingia mzee fulani kwa jina la Mr. Lee. Mr. Lee alikuingilia, anataka nini? Anataka bodyguard. Huku akaambiwa chagua moja.
啊，只有这些人才吗？
Wengine wakaletwa. Cheki. Why? Njĩtagwo Gĩtuanda, ndĩaga mahiga na nganyua mũruru wa maitho ma andũ. Gĩtuanda salala ololo yaye Gĩtuanda aliendelea kuonyeshwa hapa basi bila shaka pale kati ya mabodyguard ambao wako ara zenye wizi ili aweze kuchagua moja, unaona, ili aweze hapa basi bila shaka pale kuchagua moja. Lakini alicheki akaona jamaa wetu, nakumbuka huyu mzee Mr. Lee ndiye aliweza kusaidiwa na jamaa wetu hapa basi na Yasonga. Kwa hivyo alidai anataka Yasonga. Haya ni sawa sawa, jamaa wetu hakuwa job, kwa hivyo immediately akapata job. Akafahamishwa ama akaulizwa kama anaweza itaka bunduki. Akafahamishwa, unajua dunia tulio this time round, watu wanatumia vitu aina tofauti tofauti babarai. Kama unaweza taka bunduki, karobosta, missile stinger, yote ukihitaji uje kwangu nitakupatia.
师弟，
Lakini yeye hataki story mob. Yusong amepata job na kwa hivyo aliamua kuchomoka.
好。
Kumbuka hapa kulikuwa na watu wengi zaidi, lakini Mr. Lee alimchagua jamaa wetu. Kwa nini amchagua jamaa wetu? Kwa sababu jamaa wetu aliweza kumsaidia na Mr. Lee aliona jamaa wetu kupigana. Harukiti iratu cia chuma hii. Peter King anashindwa, mbona huyu jamaa anavalia viatu za chuma? Unaona? Na kwenye mwanzo mwanzo wa sinema wakati Mr. Lee alikuwa anafukuzwa ama anafuatwa, kuna file alikuwa amebeba. Ndipo aweze kusaidiwa, kuna file alikuwa amebeba. Hiyo file kuna jangili fulani ambaye anahitaji. Bash. Na Mr. Lee si ati anataka bodyguard wake. Anataka bodyguard wa bintie kwa jina la Fei. Sasa Fei mwenyewe ndio huyo. Fei. Huyu ndiye anahitaji. Kwanza amekosana na boyfriend yake. Kwenda wewe, sitaka kukuona tena. Hii picha yako nitaenda kutupa. We, reke we, jitako Gashara, ate Gashara. Gashara pigwa chupa ya kichwa. Gashara akajam. Kai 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 ukagutha mutwe. Gashara akabeba manzi. Sasa ni kwenda kulipisha au agutha mutwe na nilo mwaka gwanure. Akabeba manzi Gashara. Gashara amebeba manzi kwa sababu amepigwa chupa ya kichwa na babake manzi ndio huyo amekuja kutafuta manzi na amekuja na bodyguard. Wai kai kwa hujui baba yangu. We goja. Hey, Fei, ni nini? Jitagwo Gashara. Na tena Muturi Gashara akagongwa moja, Muturi akagongwa. Muturi woi. Muturi wa matunda. Aligongwa mbaya bovu Muturi. Kwa sababu sasa bodyguard tayari amekombolewa. Kisha mzee akaamua sasa kwenda polisi.
警察署。
Twenda kwa polisi nikastaki huyu mtu. Na akawacha manzi mikononi mwa bodyguard. Bodyguard from Korea, huyu jamaa wetu Yosonga. Abana machizo. Sasa manzi hajui babake ameenda na ameleta bodyguard. Na ni manzi kisirani. Haya, kaendelea. Asubuhi yeye anaamkiaga kama nyweso asubuhi. Kuchukulia akaona mtu anafanya tizi. Woi mokora woi gai. Ah, tawe likaaguka. Tawe likaaguka. Mpaka jamaa wetu akaona kila kitu. Manzi kupigia babake simu, babake ako mteja. Alikuja akaletea jamaa wetu chapa.
无论他给你多少钱，
Wewe mtu ambaye anaweka miguu padi na padi hii, tafadhali zile pesa babangu amekupatia nitakupatia mara 10. Uende na nisiwahi kuona hapa. Akakataa. Wewe toka hapa uende ama nitakupiga risasi. Mimi sitaki watu hapa kwetu. Ha? Jamaa hatishiki wala hataki pesa. Kwanza kamuuliza ati sasa juu mnafanana na DJ Afro unadhani wewe sasa tunaweza kuwa bodyguard? Kwa nini hutaki kwenda? Si wewe nauliza.
不然我给你买。
Sitaki kujua kwenye umetoka.
Whether ni Karema Mutune, whether ni Dodoli kwa Kiongo, whether ni Dodoli Center, whether umetoka wapi, mimi sitaki kujua, nataka uende. Unajifanya ati wewe ni bodyguard, unajua chochote kunihusu?
冷成
Akamwambia wewe unaitwa Fei. Babako anaitwa Mr. Fei. Na wewe unaitwa Fei.
双语
Najua kila kitu kukuhusu. Najua urefu wako, najua upana wako, najua hapa basi waist, najua zile nguo ambazo unavaliaga, najua umesomea wapi, najua wewe unakuaga kisirani, najua chenye unapenda ni kununua na kupoteza pesa, na najua wewe ni kisirani. Lakini nimekubali kufanya kazi ya kukuwekea ulinzi na nitakuwekea ulinzi leo, kesho, kesho kutwa hadi wakati babako atarudi. Ni kazi nimepata na nimetafuta kazi sana, na sasa kazi nimepata na kazi ni kukuwekea ulinzi. Kwa hivyo upende usipende, nitakuwekea ulinzi. Na usiniangaliage nikienda kwa bafu. Ukienda kwa bafu, ukienda msalani, ukikula, ukikunywa, niko na wewe bampa tu bampa. Upende usipende. Sasa manza lalamika na Shiro ni bodyguard mgani huyu? Bodyguard from Geshagi, hata hujui kuendesha gari, wewe ni bodyguard aina gani? Alimwambia usijali. Bodyguard wa aina gani hujui hata kuvaa nguo, unavaa majacket zile za kitambo. Kuna jamaa anaenda akiguzaguza mambo. Wewe simama hapo. Toka wewe. Wewe wachana na masaidongi ya manzi. Inda akapiga kofi. Wewe hujui bodyguard wangu. Aya. Kamudu atoe Karanja. Jamaa akasema mimi sijui hiyo dem. Gai, si wewe ni bodyguard wangu. Ni Edi Koi. Pero sasa manzi amechokoza na jamaa wetu ameona hapa si ni watu wa mtaani, watu hivi hivi hivi. Sasa manzi alipelekwa mbio juu jamaa amekataa kumsaidia. Cheki. Manzi anapelekwa mbio mbio. Sema pole. Sema pole. Okay, pole. Manzi alisema pole. We. Karanja Guru. Oi, ni hujui katakiri ni jita Karanja Guru. Mimi ndiye Karanja Guru. Na sijaiomba msamaha. Karanja aliinuliwa akawekwa hapa. Mimi Karanja Guru naomba msamaha na nakuita baba yangu, nakuita mama yangu, nakuita majina yote mzuri. Wewe ndiye president, wewe ndiye mheshimiwa, tafadhali usiniangushe, niwachilie. Amekataa. Kisha akakuja akaweka detectors, yani waya fulani ambapo ukikaribia hili maskani, yeye akiwa pahali alipo ataweza kujua. Asante sana Mardadi. Kisha akiwa amepolea design kama hii, alianza kukumbuka, akaona sio mara ya kwanza yeye na huyu manzi kupatana. Kisha akakumbuka kitendo ambacho aliweza kutendeagwa basi na babake, kitendo na ambacho hata waisahau. Kunacho kitendo ambacho babake aliweza kumtendea na hakika yeye hata waisahau, hata waimsamehea na hata wai iondoa kwa akili yake. Hichi ni kitu ambacho hapa basi Yusong anakumbuka, kitendo ambacho aliweza kuachiliwa design kama hiyo na babake, venye babake alimchukua na akamtupa punde si punde. Majangili wakakaribia zile basement. Kufika wakapata kumewekwa waya. Tusokei, twendeni leo hii hatuwezi tukavuka. Na jamaa wetu akasense kuna watu walikuwa wamekaribia karibia zile basement. Kama ilivyo kawaida, asubuhi na mapema wanga anachukua manzi anampeleka sehemu tofauti tofauti, anampeleka manzi basi kula na kukunywa na kadhalika. Tukuja kumpata hapa basi bila shaka pale mudhe kwa jina la Fu, ambaye hapa basi bila shaka pale ni mdozi.
先生，您放心，一切都在您掌握之中。
Fu aliita watu wake wawili, personal bodyguard na hapa basi advisor wake. Akapiga advisor wake marisasi, akampiga advisor marisasi na akampatia hapa basi bila shaka pale Tiger Imsosi. Kwa nini amepiga advisor wake marisasi? Juu advisor amemwambia ati vyenye ilipangwa na Mungu lazima itendeke. Lakini personal bodyguard alimwambia Fu, akaambia Mr. Fu, acha nikuambie, wewe unaweza hata badilisha mipango ya Mungu. Destiny yako wewe mwenyewe unaweza itengeneza, unaweza badilisha mipango ya Mungu. Lakini advisor aliuawa kwa sababu ya kusema ati venye Mungu amepanga lazima iwe hivyo, akauawa. Mwanzo Mr. Fu anataka mtu anamwambia mambo mazuri wala sio mambo mabaya. Pahali mwanzo ni aliletwa kukunywa wine, kumbe kuna magaidi wametumwa hapa, kuna majangili. Aha, asante sana. Jamaa wetu akachungulia hiyo mikono akaona hiyo ni mikono ambayo ni trained. Mwanzo kuna kutoa kisu amvamie, akashikwa. Lakini Fei akauliza ni nini unahanda mawaita? Akaambiwa hapana, hiyo waini iko na sumu. Kidogo
我朋友说酒有问题。
waita mwingine akaambiwa kunywa hii kama haina sumu, akakunywa. Ino kirijaga biyo we, ine kiwe.
没有问题。
Hii waini iko poa kabisa.
Mbona unaniharas? Akaona imeandikwa 1980, akaambia, akasema ati it's expired. Ndio ni kawaida kamnyweso inakuwa imetengenezwa miaka mingi iliyopita, unaweza pata hata ya 1953. Sasa manze ni jam. Kwa nini unaniibisha mbele ya watu? Ili ni ngoma ya muthemba ũrĩkũ? Bodyguard wa aina gani? Sitaikunywa kamnyweso ikainama gani mimi ni Huh? Maliza kukunia. Imeniona nikiwa uchi yo. We maliza kukunia twende. Niki akambeba design kama hiyo. Washalala. Akambeba design kama hiyo. Watu kujani munisaidie, hiki kibutu kinanisumbua watu. Watu. Sasa enyewe watu wakakuja, kumbe watu wenye walikuja ni majangili. Cheki. Watu wenye walikuja ni majangili. Watu kujani munisaidie mimi hiki kibutu. We, sikidemo anasema hataki mambo yako. Sasa manze kadhani ni kujisaidia ati atoroke. Kuchomoka design kama hiyo akashikwa na magaidi. Jamaa yetu kugeuka. Wale walikuwa wanawauzia kwa hoteli ni magaidi, wamemkamata manze wameenda na yeye. Ah, sasa jamaa yetu alitoka na wazimu. Mnabeba manze, mnabeba manze, mnampeleka wapi? Ni wapi mnapeleka manzi? Ni wapi? Eh? Mnapeleka manze sasa. Oye jamani, umeme nishakwamisha. Kuna mpaka mamanze wa kigaidi. Jamaa wetu alichomoka mbio mbio sasa kufuata manze mwanzo. He is the bodyguard, he has to protect huyo manze forever, for whatever cause. Hata kama itamgharimu nini, lazima protect manzi. Chomoka mbio mbio. Na utaona wale majangili wengine wamevalia mpaka maska. Jamaa wetu Hamza Kibera Kenyatta. Dinga likawekwa gia namba 4 na yeye ni binadamu, hata kama ni mdedrisari gani, yeye ni binadamu. Pita upande wa juu, akataimlile dinga kikuja kutokea upande mwingine akaruka na kujishikilia upande wa juu. Mtanipatia manzi inama sana na asante, mtanipatia manzi na niguo wira wagite venye kazi imekosekana na nyinyi mkuja kuharibu kazi yangu, mtanipatia manzi wasi, mtanipatia manzi. Kama kuna kitu na ambacho mtafanya ni kunipatia huyo manzi wasia, mtanipa manzi, mpende msipende, manzi huyo manzi aishi, mtanipatia, mtanipatia huyo manzi. Wakaanza kubingirisha bingirisha dinga, cheki, bingirisha bingirisha dinga, ili hapa basi waweze kumuona kando, kubingirisha bingirisha dinga, cheki, wanabingirisha bingirisha dinga design kama hiyo enyewe. Hata jamaa yetu alishindwa hapa basi kujishikilia. Mwanzo ni dinga, piga 360 degrees, wakamweka kando, lakini wapi, bado manze mtanipa, manze mtanipatia. Pita shortcut, pita shortcut. Anataka atokee mbele ya lile dinga sasa. Hivyo ndivyo anataka atokee mbele ya zile dinga. Teremka santa sana maridadi, pose kabisa, kisha dinga likifika hapa rilipata jamaa wetu ashafika. Cheki, ndio huyo ikimuru kale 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 muguruki huyu mpaka magaidi wakashindwa, si tunavutaga bangi, huyu kwani anatumia gani? Eh? Huyu mtu anatumia bangi gani? Lazima yenye anatumia ni deadly. Siwezi nikawacha mwende na manzi. Manzi hiyo ni janta, hiyo ni kazi yangu. Anapita na pupa za takataka na haribu. Mtanipatia manzi, mtanipa manzi, munipe, mupende musipende. Wa wa, cheka maneno, mtanipatia manzi mbele yao. Haya, hiki ni kimoda we na viatu za chuma ngang. Waliamua kumkanyanga sasa. Wale majangili waliamua kumkanyanga Kagua, na yeye akaamua kupita na driver, ruka na viatu zake za chuma, atekea akaruka na viatu zake za chuma. Asante, asante sana. Kuingia ndani ya gari na wagoga one touch, one touch. Huyo tolewa mbele, mwingine tolewa kando, mwingine tolewa kando, mwingine tolewa kando, mwingine tolewa nyuma, kisha nyuma na buti na kila kitu akatoka nayo staili. Haya. Wololo yaye. Kisha akachomoka na manze design kama hiyo na kuandika fuata. Wa jamaa awetu mbio mbio aliuliza kazi ya kumwekea manzi ulinzi, akapewa kazi ya kumwekea manzi ulinzi, na kwa hivyo lazima aweze kumwekea manzi ulinzi, lazima aweze kumwekea manzi ulinzi kwa vyovyote vile. Majangili wakatawanyika na kuchukua maposition. Sasa jamaa wetu anatorokea kwa msitu, wao pia wakatorokea kwa msitu kuchukua maposition na kumfuata jamaa wetu wa, lakini wapi, this time round haikuwa siku yao, mwanzo hawakumpata. Hapo ndipo Manzi alijua maisha sio rahisi kama venye alikuwa anafikiria.
他们的眼。
Mtu akamwambia, wakati niliona yule waiter, mikono yake tu ilifanya nijue yeye sio waiter wa kamili. Walichukua waiter kamili, wakamgonga, wakamficha, kisha wao wakachomoka design kama hiyo.
Nikikwambia kitu unasikia.
从小到
Lakini manzi nimwambie mimi tangu utotoni mwangu nimelewa na mabodyguard wengi zaidi. Na ndio sababu nachukia mabodyguard. Nachukia mabodyguard mwanzo tangu utotoni mwangu nimelewa na mabodyguard.
从
Ingawaje sio wewe sio mbaya, lakini badilisha design yako ya kuvalia.
自己
Hapa kuna suti mzuri mzuri, chukua suti moja uvalia, angalau uweze kukaa design poa manze. Juu design ambayo unapolea sio design poa hata kidogo.
去练
Jaribu kubadilisha design ambayo unavalia, design ambayo hapa basi unatembea. Vua hizo viatu za chuma, tafuta viatu za sport. Lakini yeye anajua ni kwa nini amevalia viatu za chuma. Hata manzi ameanza kumpenda, akaona we kama sio huyu bodyguard maisha yake ingekuwa hatarini. Hajuagi babake alienda wapi. Richard na kwa babake alimwachia bodyguard, lakini manzi wetu hajui babake alienda wapi.
你会看得起。
Ololo yaye. Lakini sasa Mr. Fu alikuja kumkomboa sasa Peter King, na ukweli ni kuwa Mr. Fu ndiye alikuwa ametuma magaidi waende hapa basi bila shaka pale wakamtafute jamaa wetu na waweze kumchukua manzi. Lakini sasa Mr. Fu amemkomboa Peter King. Mwanzo Peter King anamfanyia kazi Mr. Fu. Kwa hivyo Peter King alikuja akafahamishwa kwamba na kweti Mr. Fu anataka yule manzi atekwe nyara, na manzi anawekewa ulinzi na jamaa wetu Yusong, na Yusong ni beshte yake Peter King, na sasa Mr. Fu anataka manzi aweze kutekwa nyara. Jamaa wetu alianza kukumbuka, Yusong akakumbuka venye baada ya kutupwa na babake alikuja akaokotwa na Master. Master kimuokota walikuwaga na Peter King, na wakati ule Peter King alikuwaga kijana mdogo. Haya yote anakumbuka. Master baada ya kumokota jamaa wetu alimtrain na hata hatimaye akaweza kumtrain na akamfunza tekniki ya siri zaidi kwa jina la Iron Kicks technique yenye hapa basi bila shaka pale ilifanya Peter King asikie vibaya zaidi. Mwanzo Peter King alitaka yeye mwenyewe aweze kutrainiwa ile Iron Kicks, lakini master akamchagua jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Yusong na akamfunza ile tekniki ya Iron Kicks ambayo ni tekniki moja deadly zaidi. Peter King angeipenda sana na angetaka sana aweze kutrainiwa ile tekniki, lakini master alikataa. Wakati wa zamani alikuwa anafanya tabia mbaya mingi sana hapa basi bila shaka pale yule kijana kwa jina la Peter King, inabakia master anaweza kumsukumia mateso. Master anamsukumia mateso. Wa cheki, akisukumua mateso siku baada ya siku mpaka hatimaye akaweza kufukuzwa na master, na jamaa wetu Peter King akabakia kutrainiwa, ama jamaa wetu hapa basi akabakia kutrainiwa. Lakini kabla hajafukuzwa walitrainiwa sana wakiwa wote pamoja. Haya yote jamaa wetu Yusong anakumbuka, walitrainiwa sana na master wakiwa wote pamoja kabla ya Peter King kufukuzwa. But all the same, jamaa wetu alikuwa anatrainiwa namna hata ya kukaa kama mtu ambaye amekufa, namna unaweza kaa kama risali moja bila kupumua na maisha yako yaweze kuendelea. Hiyo yote basi bila shaka pale jamaa wetu anakumbuka venye aliweza kutrainiwa baada ya kuokotwa na master. Haya yote ai jamaa wetu anakumbuka, lakini alikumbuka huyo jamaa, unaona, alikumbuka huyo jamaa na akajua huyo jamaa ni jamaa wake Peter King. Kwa hivyo akaamua ataenda kwake Peter King. Anataka kujua ni kwa nini. Mwanzo alimuona huyu jamaa kwenye basement zake Peter King, na huyu jamaa ni moja kati ya wale magaidi ambao walikuwa hapa basi wanamfuata. Sasa alikuja kwake Peter King akitaka kujua ni nini haswa ambacho kinaendelea.
这里曾经是冷城最大的钢厂，但是很快，它将会成为保镖集团新的基地。铁腿门的护卫者精神将会从这里照耀冷城。
Lakini Peter King alimwambia, mimi nataka hapa basi kufungua ama kwa hii basement zangu za mabodyguard nataka tuweze kufunza Iron Kicks.
那么，
Kwa hivyo nataka uache kumwekea ulinzi manzi, ukuje tufunze na wewe hapa basi Iron Kicks. Iliwa Peter King amekombolewa na Mr. Fu aweze kumteka nyara manzi. Kwa hivyo anataka jamaa wetu Yusong awache kumwekea manzi ulinzi, ndivyo iwe rahisi kwa magaidi kumteka nyara manzi. Lakini jamaa wetu alikataa.
Akadai mimi nilikombolewa hapa basi na Mr. Lee kumwekea manzi ulinzi na nitamwekea manzi ulinzi. Uko kama wewe hakuna kitu unajua. Mimi ndiye nilikutafutia hiyo kazi. Mimi ndiye nilikutafutia hiyo kazi. Na sasa nataka ukuje tufunze watu the iron kicks hapa. Wachana huyo manzi. Siwezi nikawacha kumwekea manzi ulinzi. Lazima nijitolee. Success comes with sacrifices. Okay. Uwezi. Master alikuwa anasema ati wewe ni mdedri. Wacha nione udedri wako umefika wapi. Na sikubembelezi usipojikinga na kutandika. Sasa kukachomoka uhasama baina hapa basi bila shaka pale ya Peter King na beshte yake wa kiti cha kwanza walifunzwa pamoja, walitrainiwa na master moja Yusong na Peter King wamekuja kuwa na ugomvi sasa. Mwanzo Peter King anamwambia awachane na manzi, kumwekea ni manzi ulinzi, lakini jamaa wetu amekataa. Sasa ni kitanzi baina ya wote wawili, huku Peter King anapepeta jamaa wetu video. Come on, use the iron kicks. Tumia miguu zako nione hizo iron kicks zenye master alikataa kunifunza. Tumia miguu zako ili nione hizo techniques zenye master alikataa kunifunza venye ambavyo zinapolea. Jamaa wetu hataki kutumia miguu. Lakini Peter King anamgonga cha kikweli. Peter King anamgonga cha kikweli. Cheki. Kisha kumuinua na kumwekelea mateke. Patwa moja. Jamaa wetu akaona hapana. Hata kama ni ubeshti, hiyo ni ukuta unagonga inavunjika. Kwa hivyo uko na nia mbaya na mimi nani? Uko na nia mbaya na mimi. Ai, patwa moja. Kisha teke. 1 2 3 4 5 6. Wa! Oh, so kiugete tuli ndugu, si ndio? Unaligonga namna hiyo na mimi ni rafiki yako eh? Naona? Uo niguo mundu aguthaga muratawe. Ni taumano. Akakata shati yake na akamwambia kuanzia leo hii ujue wewe ni adui yangu. Kama unaweza nigonga namna hiyo, aikorwo no ũngũthiĩ ũguo mama mama, ndugu ni athira. Kama unaweza nigonga namna hiyo, urafiki wetu umeisha. Na ndio nimerarua shati kukuonyesha nimekupasua kutoka kwa urafiki. Urafiki nimerarua. Kado mendaga atia? Wewe ulikuwa unanigonga kabisa. Mimi nikikugonga unasema urafiki umeisha. Kwani mimi ndiye mtoto wa kigorugoru? Sasa kumeingia ugomvi wa kikweli. Sababu ya Peter King kutaka kuwe na ugomvi ni kwa sababu hapa basi bila shaka pale anataka jamaa wetu aache kumwekea ulinzi huyu manzi. Lakini jamaa wetu alikumbuka kama babake alimtupa na Peter King naye hapa basi amekataa ubeshte wake, atafanya nini? Lazima maisha iendelee. Whether Peter King amekataa ubeshte wake, yeye haoni kitu kubwa. Mwanzo kama babake mzazi aliweza kumtupa, Peter King ni nani? Jamaa yetu anachekea naona tu maisha itaendelea, liwalo na liwe. Oh, kitakachozaliwa atanyonyesha. Ala, na kwa hivyo Manzi alikuja kugundua ni kweli kabisa huyu jamaa ako na stress, ako na mawazo. Na kwa hivyo ikafika pale akamuuliza, kwani ni nini mbaya? Kwani babangu ako kwa hatari? Lakini akaambia Manzi, hapana, sio mambo na babako, wewe ndiye ambaye uko kwa hatari kubwa.
现在
Hatuwezi tukaendelea kuporea pale pamoja, hatuwezi tukaendelea kuporea the same place. Kisha na maana hapa basi kuna watu ambao wanakutafuta, wanataka kukuwinda, wanataka kukamata, na ni watu ambao wako na connection kiasi kwamba hata tukiita ama tuambie wanapolisi itakuwa ni bure. Lazima tu niendelee kukuwekea ulinzi hapa basi usiku na mchana. Peter King na yeye ndiye huyo, anajua na anaelewa vizuri zaidi kuwa Mr. Fu alimsaidia. Mwanzo wakati moja hapa basi bila shaka pale yeye alikuwa anakaa mtaani, alikuwa anapigana na magaidi kila siku. Peter King alikuwa anapigana na magaidi kila siku, wakitafuta hapa basi chakula cha kukula huko mitaani, wakipigania vitu kidogo kidogo kama vile bangi, mkate na maziwa. Hizo ndizo zile vitu ambazo walikuwa wanapigania. Cheki akiwa mtaani walikuwa wanapigania vitu vidogo vidogo, kupigania mamanzi, vita za kilabu, vita kama hizi ndizo walikuwa wanapigana kila siku. Jamaa wetu Peter King, hii sasa ni Peter King anakumbuka kabla hajachukuliwa na Mr. Fu, yeye alikuwa maskini, alikuwa anakaa kule mtaani, alikuwa na shida nyingi sana, alikuwa na mashida nyingi sana kule mtaani, ila tu alikuwa anajua kupigana. Kwa hivyo alikuwa anajua how to survive, alikuwa anajua kusurvive. Peter King alikuwa anajua kupigana, alikuwa anapiga magaidi kisha anawasamehea kuwaua, anawaambia mimi ni kuwapora tu nitawapora. Lakini wakati mmoja Mr. Fu akakuingilia akiwa na Mercedes Benz na akamwambia Peter King, kuanzia leo hii juu nimeona unajua kupigana, sitaki uwe ukipigana tu vita twa ujiga ujiga twa kujitafutia chakula. Hapana, Kuanzia leo hii utakuwa ukipigana pigano ambazo zitakusaidia unifanyie kazi na ukuwe mdozi. Na toka siku hiyo basi Peter King akakuja kuwa mdozi, ingawaje mdozi wake kamili basi bila shaka pale ni Mr. Fu, na sasa Mr. Fu anahitaji usaidizi wake. Kwa hivyo Peter King apende asipende, lazima aweze kumsaidia Mr. Fu. Wow! Jamaa wetu na yeye sasa ikawa ni kumchomoa manze kutoka sehemu moja hadi sehemu zingine, akijificha magaidi. Leo hii ako sehemu hii, kesho ako zile sehemu zingine, ili kuhakikisha hapa basi manze ako safe. Mbele alikubali kuchukua kazi ya kumwekea manze ulinzi, basi lazima aweze kumwekea ulinzi hadi dakika ya mwisho. Aliweza kufunza manze mpaka namna unaweza angusha mtu, lakini siku moja manze akakuja akashindwa huyu jamaa. Kumbe jamaa anafanya mazoezi ili akukaa lisali moja bila kupumua. Kusikiza moyo haupigi. Ai, we kwani umekufa? Umenistua. Akamwambia mimi moyo wangu haukuwagi upande wa kushoto, unakuwaga upande wa kulia. Haya. Manze akamwambia kwani wewe sio binadamu wa kawaida? Akamwambia hivyo ndivyo nilizaliwa, moyo wangu uko upande wa kulia wala si upande wa kushoto. Ala! Siku nenda siku rudi, bado wanajificha. Manze na yeye akafunza jamaa wetu kuendesha gari. Unaona? Wanakaa ni kama boyfriend na girlfriend, lakini ukweli ni kuwa jamaa wetu yeye anajua ni manze anawekea ulinzi, huku akisukuma siku ili waone wakati mmoja kama hapa basi Mr. Lee ataweza kurudi. Ala, siku nenda siku rudi, wakapata hata farasi mweupe, wakawa hapa basi wanajienjoy naye kule kwa ufuo wa bahari, ikiwa ni siku nenda ama zaidi ukipenda, ikiwa hapa basi ni siku baada ya siku, siku nenda siku rudi, usiku kwa mchana. Jamaa wetu bado amevalia chini kiatu chake cha chuma. Unasikia basi kila kiatu kina uzani wa kilo 20. Kwa hivyo yeye miguu yake imebeba kilo 40 na dangamanya bado hataki kujua jamaa wetu. Kwa ufuo wa bahari tena baharini hapa basi bebwa na meli sehemu tofauti tofauti, wakiendelea kusukuma siku na kujificha ili magaidi wasije wakawahi jua pahali walipo. Mwanzo jamaa wetu ashajua hata bishti yake Peter King na this time around hayuko upande wake. Hilo linamtia hofu zaidi jamaa wetu, lakini anadai bado atasukuma janta, kazi atafanya. Mwanzo alikaa sana akiwa bila job, na sasa kazi imepatikana, lazima aifanye kwa vyovyote vile ambavyo anaweza fanya. Kumbe Mr. Lee alikamatwa na majangili.
覆灭。
Mr. Lee alikamatwa na majangili, na hivi ndivyo kulienda. Wakati alichukua gari ati aende kwa polisi, kumbe driver wake alikuwa ashauawa, na driver mwenye alikuwa kwa gari lake ni driver wa kigaidi.
我就会背
Kwa hivyo Mr. Fu alichukuliwa na zile document ambazo alikuwa nazo ni document ambazo alikuwa anataka kupatia wanapolisi ili wamweke ndani Fu kwa uhalifu wote na ugaidi wote na biashara chafu ambazo Mr. Fu amewaifanya. Lakini sasa alikamatwa na majangili na ile evidence yote ikachomwa. Kamudhi akatakai kuoneshana sura yake aka Mr. Fu. Unaona? Kwa hivyo Mr. Fu alichukua zile document ambazo zingefanya aweze kuwekwa ndani na akaziteketeza zote.
10年也没。
Akazichoma zote document, akaweza kuziteketeza design kama hiyo mbele yake Peter King. Kisha akamwambia sitakuua, chenye nitafanya nitakutesa mwanzo, utashuhudia mtoto wako akikufa mbele ya macho yako. Akamwambia hapa basi Mr. Lee. Mr. Fu akamwambia Mr. Lee kwamba Nakweti ataua mtoto wake hadharani mbele yake. Kwa hivyo sasa ni majangili watafute pale ambapo Yusang alipo wakiwa na Fei. Fei ni mtoto wake Mr. Lee. Mr. Lee amekamatwa na Mr. Fu. Washalala wololo yaye. Jamaa wetu anakumbuka venye waliweza kupatana na ule mdhee. Haya yote anakumbuka venye mdhee aliweza kumchagua na kadhalika, na venye mdhee aliwacha amemwambia umlinde huyu mtoto wangu kwa vyovyote vile, kwa uzuri na kwa ubaya, kwa usumbufu na kwa kutoa usumbufu, apende asipende, umulinde. Na iwapo utacheki uone ni kama sitawahi rudi, hii document nimekupatia uweze kumpatia mtoto wangu. Vile vile anakumbuka venye master aliweza kumwambia kwamba Nakweti hapa ni duniani, Na hakuna chochote kizuri ambacho huwaga kinapatikana kwa urahisi, lazima ang'ang'ane. Remember, no success without sacrifices. Na kisha akakumbuka venye waliweza kuongea na master. Master akamwambia, najua unachukia babako sana, mwanzo aliweza kukutupa, lakini hakuna haja ya chuki. Mwanzo mzazi wako awe mzuri awe mbaya, huyo ndiye mzazi wako, na ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu umheshimu mzazi wako ili uishi maisha marefu hapa duniani. Majangili na wao waliendelea kujipanga na kujipanga na kujipanga. Check maneno. Majangili shasha wanaendelea kujiandaa mpaka wametafuta hapa basi bila shaka pale masilaha zingine dedri dedri ili waweze kukabiliana na jamaa wetu Yusong. Cheki walala. Peter King anaambia magaidi wake, nyinyi bado hamjafika kiwango cha kupigana na Yusong. Yusong ni mdedri, nyinyi bado hamjafika kiwango cha kupigana na yeye. Kwa hivyo mtahitaji chuma na pingu na plan mwanzo kupigana na huyu mtu mkono kwa mkono hamumwezi. Kwa hivyo waliamua kuchora na kutafuta plan B. Shasha
就凭你们现在的功力，还不是武林的对手。要想方法。
ashajua pahali walipo majangili wakakuingilia na tayari wameshachukua manzi. Chunga sana jamaa wetu, chunga sana. Kwanza kuona wamechukua manzi, anatokwa na wazimu. Wametumwa kuja kumchukua sasa, na hakika manzi amechukuliwa na mwenyewe ndiye huyo woyeyai Yusonga. Manzi amechukuliwa, awafuate shasha, awafuate. Alijipata kwa mtego. Elewa, hii ni plan. Waliplan venye ambavyo wataweza kumtega mwanzo. Wanajua manzi hawawezi wakakaa naye kwa amani, huu jamaa akiwa uhai. Walimleta kwa mtego. Cheki. Chunga sana Yusong, mwanzo this is a trap. This is a trap. Chunga sana. Na kama kuna kitu wanaogopa ni miguu yake. Mwanzo wanajua anajua technique kwa jina la the Iron Kicks. Kwa hivyo wanajichunga sana na miguu zake. Wanajichunga sana na miguu zake. Cheki fist. Ndĩragũtha mũndũ-inĩ riumĩra iniũrũ. Wao wako na minyororo, lakini uchunge kwa trap. Makosha. Kisha miguu ikafungwa pingu. Design kama hiyo. Kwenda kuchomoa majangili sasa wakakuingilia. Kagua majangili wale wadedri wametumwa shasha. Na jamaa kona mnyororo. Ai, chanana. Pata huyo nyororo ikakatika. Abana chiza mwingine ndiye huyu. Chunga. Wako wengi wale wameletwa this time ni wale wadedri wadedri. Wale ambao ni wadedri wadedri. Na wako na masilaha kali kali. Wekwa teke kando. Mwingine ni huyo. Salala. Mama Senari sasa. Wale ambao wametafutwa na Mama Senari this time round. Hey, toka. Jamaa wetu watoke kujua. Ai, inakikugonga teke, unajua hilo teke ni dedri. Aya, asante sana. Maridadi. Wekwa kando. Chunga kwangu kiwa akaondoka. Asante sana. Ondokea lile sanduku. Wawa. Mama Senari wa dedri wa dedri wale wameletwa this time round. Mwingine anachomoka kwa tairi. Chunga wangu ana tairi, kisha kwa tairi ndani kunachomoka gaidi. Ai, sanana. Huko ni kitanzi shasha. Majangili wa dedri wa dedri na mguu mmoja wa jamaa wetu umefungua. Okabamano.
Getuada amesha kuingilia na sasa hapa basi Getuada pia yeye bana machezo ni jitu ambalo ni hatari kubwa. Getuada shasha. Cheki maneno. Getuada. Jamaa wetu gongeshwa chini mbaya mbovu. Chunga kiki. Makosa. Getuada. Getuada ako area. Mataki asante sana kisha. Jangili mwingine akachomoka upande mwingine. Pata moja. Asante. Chukua na wewe. Ai. Chunga maskini jamaa wetu. Wako na masilaha dedri dedri hawa. Patwa mateke. Chukua kichwa. Ai. Majangili wako wengi, yeye yako peke yake na maskini ana mnyororo kwa mguu. Ule mguu mwingine ukatiwa pingu. Staili cheki. We huyo chini. Gongesha huyo. Akamrusha. Why? Vita imechacha huku basi ndugu brother wapenzi watazamaji. Vita zimechacha. Inuliwa rushwa. Oi, kwa create design kama hiyo. Wa, kisha navurutwa hii nyororo hakika ai inafanya maisha yake iwe ngumu zaidi. Inafanya maisha ngumu. Kisha wakamshika miguu design kama hiyo, wakaamua kutia sasa zile pingu. Cheki style waliweza kutia pingu. Ule mguu mwingine maskini tiwa pingu. Makusha. Pepetwa sasa. Ako na pingu kwa miguu zote. Regetuada akampepeta jamaa wetu tekera kimataifa. Tumia ile nyororo shasha. Ai, kunikata hiyo nayo nimekataa. Kunikata hiyo nayo nimekataa brother. Kunikata nimekataa aisi. Hiyo nimekataa bada nikatana. Hiyo manze nimekataa. Washalala. Kichwa wekele ya madondi. Asante sana kisha na wewe patwa moja ya kichwa. Chukua ingine ya kichwa. Elewa wamemfunga miguu na minyororo. Kisha dondi kutoka Githurai mpaka Allsops. Mtu akiwa jua kuja kugoge. Kutoka Githurai mpaka Allsops. Mtu akiwa jua kugoge. Just imagine. Why? Sanala. Washalala. Inuliwa kisha gongeshwa. Aya. Makusha. Gongeshwa mbaya mbovu maskini jamaa wetu. Ai. Chunga. Kucheki upande wa juu akaona maskini manzi, na hii ni stari moja ya kumzubaisha manzi ako upande wa juu. Hiyo ni staili ya kumzubaisha. Chunga sana kuzubaa, chunga sana yosong. Mwanzo kuzubazubana una minyororo kwa miguu, utakipata cha mtamakuni. Getuada patwa moja ya kichwa, akainuliwa maskini jamaa wetu, akainuliwa na kisha gongeshwa hapa basi kwa tairi ya trakta, wekwa kando maskini wa Mungu. Kisha chunga kukatakatwa na huyu jangili, chunga kukatakatwa, ai, chunga kukatakatwa, kunikatakata, hiyo ni shakata. Kisha wa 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 wa, vitu zimechacha huko shasha. Pata elbow, chukua ingine, mutanipatia manzi hizi, manzi mutanipatia. Asante sana Dondi Kafu. Why? Huyu na mauswadi mnyororo wekwa kando, ametegwa na mnyororo akawekwa kando, kisha sasa akashikwa cheki, kamatwa leseni kama hiyo. Huyu akaamua kumgonga na gari, cheki, akarushwa dinga likamgonga. Cheki venye alifanywa, amegongwa na dinga, kisha dinga likakuja likagongeshwa ukuta, na ni ukuta wa mawe. Cheki, ni ukuta wa mawe, gongeshwa ukuta wa mawe stara kama hiyo, kichwa kikagongwa mbaya mbovu. Oyeyai, maskini wa Mungu akatupwa upande wa nje akiwa sasa hata hututi. Enyewe this time round hii nayo sasa wamemuweza live and direct. Walimvuruta design kama hiyo sasa hadi kwa msitu. Hungeamini walikuwa mpaka wameshachimbua kaburi ambapo wataweza kumzika. Ndio huyo Kanyira Kona kenyiria sana kanyira. Washalala. Wololo yaye. Hata wakachimbua kaburi. Kaburi na ambalo watamzika. Waga watu wanakufa, wanapelekwa mochari na kisha hatimaye wanazikwa. Lakini this time round huyu walimpepeta, wamechimbua hapa basi kaburi na kisha bila ibada yoyote wakaamua kumzika akiwa uhai. Wakati alisimama na kucheki mbele yake, hakuamini kumwona Peter King. Akimagine venye hapa basi alikuwa anamsaidia Peter King, huku anapepetwa mbele hadharani hapa basi yake Peter King. Anamcheki Peter King, anakosa kuamini. Peter King alikuwa ananyimwa chakula, yeye anampatia chakula. Waliishi kama mandugu. Alimpa chakula, akampa mavazi, akampa pahali makulala. Hii sasa alianza kukumbuka. Wakati anasukumua mateso na master, jamaa wetu alikuwa anakuingilia na mpatia chakula. Hata wakati Peter King alikuwa na hepa, jamaa wetu alimsaidia. Na Peter King akamwambia, manzi, mimi nimeenda one day one time, huenda basi nitapata mazuri, na nikapata mazuri nitakuja kukuchukua wewe mkuu na master. Na sasa ndiye huyu amepata mazuri, lakini badala hata aweza kusaidia ndugu yake ni kumfanyia unyama kama huu. Alikumbuka na kaambia magaidi waachane na yeye. Ulinipa chakula, ukanisaidia wakati nilikuwa napatiwa mateso na master. Wakati nilinyimwa blanketi ya kujifunika ukaniletea. Wakati nilinyimwa maji ukaniletea. Tulilewa na master sisi wote wawili tukiwa pamoja. Tuliishi kwa undugu na upendo. Vavarai, ulinifanyia mengi mazuri, mengi sana, lakini nataka ujue kwamba nakuiti asanti ya punda ni mateke. Akampata punch, akamrusha kwa kaburi. Usiwahi fanyia binadamu mazuri mtazamaji, utarajie ati maybe one time one day atakuja kukulipa kwa uzuri. Waswahili husema tenda mema nenda zako. Mwanzo ukatarajia ati binadamu mfanyie mzuri ili one day one time aweze kukulipa. Hiyo mtazamaji sahau. Sio siku tulizo, sio miaka tulizo, sio hii miaka tuliyo, na sio siku tulizo, na sio binadamu walioko siku hizi. Mwanzo just imagine ataricha na kukumbuka uzuri wote alifanya jamaa wetu azikwa akiwa uhai. Jamaa wetu alidhani ati huenda Peter King angekumbuka mauzuri yote yenye aliweza kumfanyia, lakini hakukumbuka. Alimpata madonde videdri zaidi na akamzika akiwa uhai. Binadamu ni wale wale. Mungu alitoa mwana wake aje kwa sababu ya dhambi zao, lakini wakamsurubi kwa msalaba na wakawaachilia wezi. Hao ndio binadamu walioko siku tulizo. Alizikwa akiwa uhai maskini jamaa wetu Yusong. Alizikwa akiwa uhai. Enyewe hakukuwa na la kufanywa wala la kutendwa. Mwanzo ni kweli amezikwa, sasa tutafanya nini? Lakini nayo Tiger ilianza kuleta shida, na Mr. Fu hatakagi chochote ambacho kinamsumbua. Ile Tiger ilianza kuleta shida, inarukaruka.
这个世界上，每个人都有自己的宿命。
Ai. Na kwa hivyo Mr. Fu alicheki akaona huenda hii Tiger itamletea kinyoriro. Juu tangu wamzike hapa basi bila shaka pale kijana. Kumbe naye jamaa wetu kuna ile training alikuwa ametrainiwa ya kukaa 1 hour bila kupumua. Aliamua kuitumia sasa. Wamemzika ndio. Wamemzika ndio. Tiger nayo namshtua Mr. Fu. Lakini jamaa wetu ametrain. Alikuwa ametrainiwa namna unaweza kaa 1 hour. Lisari zima bila kupumua. Unakaa kama umededi lakini hujadedi. Hiyo ni training jamaa wetu alikuwa amesukumiwa. Kwa hivyo hapa basi sasa alipiga hapa basi Mchanga na mguu design kama hiyo. Mzee naye alipiga taiga yake marisasi akaimaliza. Kisa na maana anaona kama inaweza kuja kumletea kompi na hatakagi chochote ambacho kinaweza kikamletea competition. Shasha. Jamaa wetu walimzika akajizikua. Zikazikua. Walimzika amejizikua. Na amekuja hapa sasa duniani akijua kitu moja. Hakuna beshte hapa duniani. Alala yaye. Yusonga. Washalala. Nyinyi mukanizika nikiwa uhai, mukachimbua kaburi, mukanizika na niko uhai, mkuwa mmenifunga minyoroni kana kwamba hapa basi mimi ni mnyama eh. Nie mimi eh. Mimi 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 mimi. Okay, sawa sawa. Mukanizika nikiwa uhai nani? Daigo. Nyinyi manzi mutapenda. Mungathika demu haya. Munanizika nikiwa uhai. Nyinyi nikiwa uhai munanizika. Ai. That was one very big mistake. Watu huua mtu ndio wamzike, lakini kunizika nikiwa uhai, you made a very big mistake. Nilipokuja kufungua hapa basi barua yenye alikuwa ameambiwa apatie manzi, akapata mistari alikuwa amewacha barua yenye naambia manzi hapa basi bila shaka pale, iwapo yeye hatarudi wasije wakawa na wasiwasi. Mwanzo already yeye alikuwa hapa basi na saratani, ugonjwa wa saratani ambao hapa basi alikuwa anaona hivi karibuni utaweza kumwangamiza. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale alikuwa amedai yeye lazima atafute walioweza kuhusika na kifo cha bibi yake, na kisha hatimaye baada ya kuwapata aweze kufanya revenge. Na revenge mzuri yenye anaweza akafanya ni kuhakikisha hapa basi atafanya walioweza kufanya kitendo cha kumuua bibi yake waweze kukamatwa na kuwekwa ndani na kusahaurika katika gereza. Hiyo yote ilikuwa kwa disc, ilikuwa kwa CD yenye aliwachia jamaa wetu na akadai ipatiwe manzi. Asante sana. Jamaa wetu naye alizivua zile viatu kwa muda wa karibu miaka 10 amezivalia viatu za chuma. Hii ni kuweza kuperfect the iron kicks. Unaona? Mwanzo alichomoa mguu wake kwa kiatu cha chuma ambacho kina uzani wa kilo 10 kwa kila mguu. Kwa hivyo ni kumaanisha miguu yake iko na nguvu zaidi. Mwanzo alikuwa ameongeza uzito hapa basi wa kilo 20. Kumaanisha sasa anasikia yeye kuwa mwepesi kama karatasi. Ashalala. Hatimaye basi alichukua zile viatu na akamtumia Peter King na akamwambia, unataka kujua iron kicks na kuona nikitumia iron kicks? Wait for me, I am coming. I'm not dead. We, wakati Peter King alipata ile habari, alinunua mikono ya chuma. Alinunua mikono ya chuma na akawaita mabodyguard wake wote, akawapikia kila mtu kambuzi kamoja kamoja na uga kilo mbili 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 ya ugali, ili wakuwa wameshiba vizuri. Unaona? Na kila mtu akapatiwa mtungi ya muratina ili wakae wakiwa chonjo. Lakini asubuhi na mapema, asubuhi na mapema, siku bishi na ambayo iliweza kufuata sasa. Asubuhi na mapema, siku na ambayo bishi iliweza kufuata. Sikuwaga na ubaya na nyinyi, nilikuwaga tu nataka kufanya kazi yangu, kazi yangu ya kumwekea manzi ulinzi. Mkanifuata nikatoroka, kila kitu nikafanya ili niwaondokee. Lakini wakati mlimteka nyara manzi, wakati mlimteka nyara manzi, na kisha hatimaye mukaweza kunizika nikiwa uhai, that is when you made a one Very big mistake. Na sasa kumekujwa, sasa. Mwanzo today is today and never tomorrow. Leo ni leo wasi.